Lakini kwenye hizi siku 5 tumeamua kujikita kwenye maeneo ambayo ni makubwa kwenye kuimarisha ushirika. Eneo la kwanza ni kuimarisha ushirika kwenye kwa wanawake, lakini pia kwa vijana, kuhakikisha kwamba tunakuwa na ushirika kwenye maeneo yale ambayo hayakuguswa sana kiuchumi. Na kwa sababu tunaamini kwamba ushirika unatoa nafasi ya watu wote kushiriki kwenye uchumi wao, basi tumelenga pia kuongeza nguvu kwenye ushirika wa wanawake na vijana. Na kwa maana hiyo, siku ya tarehe 29, kwa maana ya kesho, tutakuwa na jukwaa hapa la wanawake na vijana kwa ajili ya kuhamasisha ushirika miongoni mwa akina mama.
Ushirika usiharibiwe na matendo ya watu wachache. Dhana ya ushirika inaendelea kuwa ni dhana bora katika kuwakusanya pamoja wakulima, katika kuwakusanya pamoja wanaushirika ili kuwafanya kuwa na mfumo rahisi wa kuweza kujijenga, tofauti na mtu akifanya shughuli mmoja mmoja. Kwa hiyo tuondoe dhana potofu juu ya ushirika. Ushirika ni kitu kizuri, ushirika ni jambo jema, na ndio maana natoa rai kwa wale wote ambao wamepewa dhamana ya kusimamia sekta hii ndogo kuhakikisha tunasimamia kikamilifu ili jamii iondokane na fikra potofu juu ya ushirika. Lazima kazi kubwa ifanyike. Leo ukitamka ushirika, tayari mtu anakuwa na jambo lake kichwani, anafikiria historia, anafikiria mambo ambayo yamekuwa yakisemwa si mazuri kuhusiana na ushirika. Leo nimepita hapa, nimeona watu wamebadili maisha kupitia ushirika. Nimeona namna ambavyo ushirika umesaidia kuinua uchumi wa watu. Hizi ndizo habari nzuri ambazo mnapaswa kuzisambaza kuhusiana na ushirika, ili tuisaidie jamii yetu kuelewa dhana nzima ya ushirika. Ndugu Dr. Ndiege na wenzako wote, hii ndio kazi kubwa ambayo lazima muisimamie na muifanye. Ndugu wanaushirika na viongozi wote, leo tunafanya ufunguzi wa maadhimisho ya siku ya ushirika duniani. Nitumie fursa hii kualika wanaushirika na wananchi wote kwa ujumla kuja kushiriki kwa wingi katika maadhimisho ya siku ya ushirika duniani. Ndugu wanaushirika na viongozi, maadhimisho haya ni fursa kwa mkoa wa Tabora kwa shughuli za kijamii na kiuchumi, hususan wafanyabiashara wadogo wadogo ambao watapata fursa ya kuuza bidhaa zao, lakini pia mahoteli na nyumba za kulala wageni, sehemu za burudani. Kwa ujumla, mkoa wa Tabora utanufaika sana kiuchumi kwa uwepo wa maadhimisho haya, sambamba na kile ambacho alikisema mwenyekiti wa CCM wa mkoa, mzee wangu Mzee Hassan Wakasuli. Yote itakuwa ni matokeo ya jambo hili jema, lakini mmepewa rai na wito kwamba msiondoke hivi hivi, muache matunzo. Mkoa wa Tabora unafahamika, mkiondoka ndugu zanguni hamtafika mnapoenda. Hakikisheni mnasimamia maelekezo ya mwenyekiti wetu wa mkoa ambayo ameyatoa hapa. Ndugu zangu wanaoshirika na viongozi wengine, ni matarajio yangu kuwa katika maadhimisho haya viongozi na watendaji wa vyama vya ushirika watapata fursa ya kufahamiana, kujadiliana na kubadilishana uzoefu, lakini vile itakuwa ni fursa ya kutangaza bidhaa na huduma ambazo mnazitoa. Ndugu wanaushirika na viongozi, serikali kwa mwaka wa fedha 2022/2023 imejipanga kuimarisha sekta ya kilimo ikiwa ni sambamba na uimarishaji wa shughuli za maendeleo ya vyama vya ushirika kwa kutoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima kwa pamoja na kuimarisha upatikanaji wa pembejeo za kilimo, kuimarisha kilimo cha anga, kuendeleza mashamba makubwa ya pamoja na kuhamasisha makundi maalum kama vijana na wanawake kujiunga katika kushiriki na shughuli za sekta hii ya kilimo. Ndugu zangu wote mlioshiriki siku ya leo, nataka nichukue dakika kadhaa kuwaomba sana tuchukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu wetu wa rais, Waziri Mkuu. Hawa viongozi wetu wote watatu wamekuwa na utashi mkubwa wa kisiasa wa kuikuza tasnia hii ya kilimo na mwisho siku tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea kama nchi Ya kufikia ukuaji wa 10% ya sekta ya kilimo ifikapo mwaka 2030. Ndugu zangu wananchi ambao mpo hapa, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imetuelekeza kuikuza sekta hii ya kilimo kufikia 5.8% kutoka 4.8% ilipo hivi sasa. Mheshimiwa Rais ametuelekeza tuikuze sekta hii ya kilimo kufikia 10% ifikapo mwaka 2030. Lakini hauwezi kufika huko kote kusipokuwepo na utashi wa kisiasa na uwekezaji mkubwa sana katika sekta hii ya kilimo. Ndugu zangu, rais wetu mpendwa alikuwa hayasemi maneno haya yakimtoka tu mdomoni, alikuwa akiyasema maneno haya akimaanisha. Na leo tumeanza kuona matunda ya mchango wake na kazi kubwa ambayo amenuia kuifanya kwenye sekta ya kilimo. Bajeti ya sekta ya kilimo imetoka shilingi bilioni 294 mpaka shilingi bilioni 954. Haijawahi kutokea. Hili ni ongezeko kubwa sana. Tafsiri yake ni kwamba serikali imejipanga kwenda kuikuza sekta ya kilimo. Sambamba na hapo, ndugu zangu wanaushirika, bajeti ya umwagiliaji imetoka shilingi bilioni 46 mpaka bilioni 361, ambapo tumejipanga kufanya mambo yafuatayo. Cha kwanza, tunayapitia mabonde yote makubwa katika nchi yetu ya Tanzania